أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين وعلى من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين: ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين، وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. صدق الله العظيم. Ikhwani fillah, katika kikao cha leo tutazungumzia qadhiya ya Sayyiduna Hasan alayhi salam kumwachia uongozi Muawiya bin Abi Sufyan. Taban imekuwa ni kama shubha ambayo kwamba pia watu ambao kwamba wanaopinga baadhi ya mawadhi ambayo kwamba tuzungumzia kumhusu Muawiya wanaitumia, na ni swali taban ambalo kwamba tumeulizwa kwa siku nyingi, kama mwasema Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa ni fasiq, alikuwa ni munafiq, alikuwa ni mal'un, kwa nini al-Imamu Hasan alayhi salam alimwachia uongozi, akatanazal, akamwachia uongozi yeye? Kwani hili halijulishi ya kwamba Muawiya alikuwa katika usawa? Ama hili halijulishi ya kwamba Muawiya ni katika watu wema? Ndiyo pointi ya saa ambayo kwamba huwa wanaishika. Taban nukta kama hii ni nukta ambayo kwamba ina makosa mingi, ina mughalatati nyingi ambazo kwamba tutazijibu, ama kiujumla hili swali tutalijibu kwa nukta kadhaa ambazo kwamba tutazieleza katika hii bahthi yetu ya leo. Awalan, Sayyiduna Hasan kujitoa katika uongozi na kumwachia Muawiya bin Abi Sufyan uongozi, hili halifuti maovu ya Muawiya, hili halifuti jaraim na jinai nyingi ambazo kwamba alizifanya Muawiya, ambazo kwamba vitabu vya tarikhi vimeeleza, ambazo kwamba ulamai wamezieleza, na sisi tumejaribu kueleza kiufupi tu katika durusi zetu. Hii ni nukta ya kwanza, kwa sababu Muawiya bin Abi Sufyan imethubutu kwa uwazi kabisa kama uwazi wa jua katikati ya mchana ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni munharif, alikuwa amepondoka, ni mtu ambaye kwamba alikuwa ameacha uongozi hadi ule maongozi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, badala yake akawa ni mtu anadhulumu waja, akawa ni mtu ambaye kwamba anafanya mambo ya munkar, ni mtu ambaye kwamba anafanya muhlikat. Ala fikra, kama tulivyoona hata katika darsa iliyopita ya kwamba Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa akiwaamrisha watu wale riba, akiwaamrisha watu wauane, na hali ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Alhasil, mubikati zake hizi zimethubutu wala hazihitaji ikhtilafu ndani yake. Sasa suala ambalo kwamba sisi tunalifahamu ni kwamba Sayyiduna Hasan bin Ali alayhi salam alijitoa katika uongozi ule na kumwachia Muawiya, si kwa sababu alikuwa ameliridhia hilo ama alilifanya hilo kwa kuridhia. Hapana, hilo alilifanya kwa ajili ya dhughutat, Kwa ajili ya mashinikizo ambayo kwamba alimshinikiza kwayo Muawiya bin Abi Sufyan alayhi la'ainullahi tatara ila yaumiddin. Ufupi wa kadhia hiyo ni kwamba Sayyiduna Hasan alayhi salam, baada ya kuona udhaifu ambao kwamba upo katika jeshi lake, baada ya kuona udhaifu wa nguvu ambao kwamba upo katika watu wake, akilinganisha na nguvu ya kijeshi ambayo kwamba aliyokuwa nayo Muawiya bin Abi Sufyan, alihofia yakiendelea yale mavutano baina yake na Muawiya vitazuka vita ambavyo kwamba vinaweza kupelekea Ahlul Baiti wote wakauawa, kwa sababu ilikuwa na ndio hasa hamu kubwa ya Banu Umayya ni kuwamaliza kabisa Ahlul Baiti katika huu mgongo wa ardhi. Kwa hivyo akaona ya kwamba madhara, yani suala la kuendelea kubaki katika uongozi na kuvutana na Muawiya ni madhara, kwa sababu linaweza kupelekea hili tulilolieleza, lakini pia kutanazal katika uongozi, kujitoa katika uongozi pia ni madhara. Ni madhara mawili yamekutana. Kwa hivyo akaona bora afanye madhara ambayo kwamba ni madogo zaidi kuepuka madhara ambayo kwamba ni makubwa zaidi. Na kanuni ya irtikabu akhafi dararaini ni kanuni ambayo kwamba ni mashuhuri kabisa katika fiqhi, ya kwamba madhara mawili yanapokutana, madhara haya ni makubwa lakini haya ni hafifu zaidi kuliko haya, afadhali ufanye yale madhara ambayo kwamba ni hafifu zaidi kwa kuepuka yale madhara ambayo kwamba ni makubwa zaidi. Na ni kanuni ambayo kwamba imeelezwa na ulama ulfiqhi kwa upana kabisa. Lakini Sayyidina Hasan hakujitoa katika uongozi tu hivi hivi, hapana. Alijitoa katika uongozi kwa sharti ya kwamba uongozi urudi kwake baada ya Muawiya. Yani baada ya Muawiya atakayefuata katika uongozi ni yeye Sayyiduna Hasan bin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Lakini lilasafi shadid, Muawiya bin Abi Sufyan hakuitekeleza sharti hii ambayo kwamba walikuwa wamewekeana yeye na Sayyiduna al-Hasan, na badala yake alichokifanya Muawiya ni alifanya khiana na akaenda mbio kumuua Sayyiduna Hasan bin Ali alayhimussalam kwa sumu. Alimuua kumtilia sumu kwa kumhadaa mke wake, yani Muawiya alimhadaa mke wa Sayyidina al-Hasan amtilie sumu, na wakamwahidi waliomwahidi, alhasil wakamuua kwa sumu. Na Muawiya hakumuua Sayyidina al-Hasan peke yake kwa sumu, aliwaua watu wengi mpaka akawa anasema maneno yake ambayo kwamba ni maarufu, inna lillahi junudan min asal, hakika Mwenyezi Mungu ana majeshi yake ya asali. A'udhu billah. Yani alikuwa akiona mtu amemshindwa basi wanamtilia sumu katika asali anakufilia mbali, kisha wakijisifu inna lillahi junudan min asal. Ni maneno maarufu ya Muawiya na wapambe wake, hakika Mwenyezi Mungu ana majeshi yake kutokana na asali. Kwa hivyo hiyo ndiyo yani nukta ambayo kwamba ya muhimu sana na ya msingi sana katika kuachia Sayyidina al-Hasan uongozi, kumwachia Muawiya bin Abi Sufyan. Kwa hivyo haiwezekani yakafutika wala haiwezekani yakafutwa kabisa yale maovu ambayo kwamba yalifanywa na Muawiya bin Abi Sufyan, maovu ambayo kwamba kisheria ni katika muhlikati. Kisheria ni mambo ambayo kwamba yenye kuangamiza mtu akiyafanya. Haya hayawezi kufutika kwa ajili ya sulhu ya Sayyidina Hasan na yeye Muawiya bin Abi Sufyan, kwa sababu kama tulivyoeleza ni suala ambalo kwamba Sayyiduna al-Hasan alilifanya dharuratan, kidharura tu, lakini si suala lilikuwa ni chaguo lake. Kwa hivyo hili haliwezi kufuta masala ya kuua Muawiya bin Abi Sufyan masahaba. Ameua masahaba tele. Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema katika Al-Qur'an Al-Karim, baada an a'udhu billahi minash shaitani rrajim Waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha. Waman yaqtul mu'minan, mwenye kumuua muumini mmoja tu, mutaammidan, kwa makusudi kabisa, Mola asema fajazauhu jahannam, basi malipo ya mtu huyo ni jahannam. La kwanza hilo, fajazauhu jahannam, malipo yake ni jahannam, lakini khalidan fiha, atadumu humo ndani ya jahannamu milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu atamkasirikia. Walanahu, Mwenyezi Mungu atakuwa amemlaani. Wa a'adda lahu adhaban adhima, na Mwenyezi Mungu atakuwa amemwandalia adhabu iliyokuwa kubwa kabisa. Yani mtu mwenye kumua muumini mmoja tu, muumini huyu mmoja tu, Mwenyezi Mungu asema fajazauhu jahannam, malipo yake ni jahannam. Lakini si kuingizwa katika jahannam tu, khalidan fiha, atadumu humo milele, hatotoka. Waghadiba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemkasirikia. Walaanahu wa adda lahu adhaban adhima. Ulamai wasema hakuna mtu ambaye kwamba aliahidiwa adhabu kali ndani ya Al-Qur'an Al-Karim kama mtu ambaye kwamba aliyemuua muumini. Yani hakuna mtu ambaye kwamba ilielezwa adhabu kwake kali kwa kufuatana nyingi kama huyu mtu ambaye kwamba aliyemuua muumini kwa makusudi. Sasa njoo uone Muawiya aliwaua watu wangapi, tena vifo viovu. Sayyiduna Muhammad bin Abi Bakar na wengineo ambao kwamba insha Allah taala tutakuja kueleza katika jalsa. Kwa hivyo haya yote haiwezi kufutwa na sulhu hii ambayo kwamba ilikuja dharuratan. Hii ni nukta ya msingi sana ambayo kwamba ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitanazal, alijishusha kwa makufar wa Kikuraishi, kwa mazanadika wa Kikuraishi katika baadhi ya mambo. Yaani kuna baadhi ya sehemu, kuna baadhi ya nyakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijivua, akijishusha na kuwaachia utawala na uongozi makufari wa Kikuraishi. Mfano katika sulhu ya Hudaibia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataka kuingia Maka, ataka kwenda kuifanya ibada Maka, lakini kufaru Quraishi wakamzuia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuangalia manufaa mapana ya dini, kwa kuangalia manufaa mapana ya Waislamu na Waislamu, hakuendelea kufanya ushindani kuingia Maka, kwa sababu alikuwa anajua kwamba yaweza kutokea madhara ambayo kwamba yatakuwa ni makubwa zaidi kwa Waislamu na Uislamu, ambayo kwamba akifanya subra hayo hayawezi kufanya nini, hawezi kutokea. Na suala hili taban halikuwafurahisha baadhi ya masahaba. Baadhi ya masahaba halikuwafurahisha. Miongoni mwao ni Khalifa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kama riwaya zinavyoeleza, kama ilivyo katika Sahihu al-Bukhari, kama ilivyo katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 1785 yaeleza kwamba, yaeleza riwaya hii ni riwaya ndefu taban, lakini Umar ibn al-Khattab alienda kwa Sayyidina Abu Bakar, akaenda kwa fulani na fulani, akisema kwamba alasna ala haqqin wa hum ala batilin, kwani sisi hatupo katika haki na wao wapo katika batil. Qala bala, akasema bali ni hivyo hivyo. Qala alaysa qatlana fil jannati wa qatlahum fin nari, kwani watu wanaouliwa katika sisi hawaendi peponi na wao waenda motoni? Qala bala, akasema ni hivyo hivyo. Qala fa'ala ma nu'ti daniyata fi dinina, fa'ala ma nu'ti daniyata fi dinina, kwa nini twafanywa sisi ni wanyonge katika dini yetu? Kwa nini twa wanyonge katika dini yetu?
Wanarji'u walamma yahkum Allahu bainana wa bainahum, kwa nini twarejea hali ya kuwa hatujaona hukumu ya Mwenyezi Mungu baina yetu sisi na wao. Taban mpaka mwisho wa riwaya. Taban mimi sipo katika kuthibitisha je huku kutokuridhishwa kwa baadhi ya masahaba na hii hukumu ambayo kwamba aliitoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni sawa ama si sawa. Nipo katika kueleza tukio lilivyokuwa kwamba ilikuwa hivi basi. Kwa hivyo hawa mengine yana nyakati zake. Lakini alhasil, suala ambalo kwamba nalotaka kulisema hapa ama pointi ya msingi ambayo kwamba nataka kuisema katika nukta hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwapa ushindi kufari Quraishi, yeye akarudi akaacha kufanya ibada, akaacha kuingia Maka kwenda kufanya ibada. Suala hili halikuwafanya kwamba wale makufari wa Quraishi kwamba wapo katika usawa. Yani si hoja kwamba usema umeona bwana pale Makuraishi ingekuwa ni watu waovu, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikubali kufanya sulhu nao? Kwa nini alifanya suluhu nao? La, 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 la. Lile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakulifanya ikhtiyaran, alifanya idtiraran, alifanya kwa dharura, wadharuratu tuqaddaru biqadariha, kama ilivyo katika alqawaid alfiqhiyya. Kwa hivyo sulhu hii ya Sayyiduna al-Hasan mfano wake ni hii sulhu ya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyofanyia nayo pamoja na makufari Quraish, sulhu al-Hudaybiyah, ambayo kwamba ni sulhu maarufu kabisa. Ilikuwaje? Ilianza vipi? Tafasili zake zimeelezwa katika vitabu vya tarikhi, katika vitabu vya sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na sira ya masahaba wake radhiyallahu ta'ala anil muttaqina minhum. Kwa hivyo Sayyiduna al-Hasan alikuwa na uswa, alikuwa na kielelezo cha kufanya yale aliyoyafanya kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini yeye mwenyewe Sayyiduna al-Hasan na wafuasi wake walikuwa hawaitakidi wala hawakubali ya kwamba Muawiya yupo katika usawa. Hilo halipo. Maana kuna baadhi ya watu wajaribu kuifanya ile sulhu ya Sayyidina al-Hasan ati kwamba ni dalili kutoka kwa Sayyidina al-Hasan kwamba alimuona Muawiya afaa kufanya nini, kupewa uongozi. La, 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 hakuna dilala hiyo. Ni kama Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam alipojitoa kuto kuingia Makka kwenda kufanya ibada, haikuwa ni dalili kwamba mtume alikuwa akiwaona kwamba wale kufari Quraysh wapo katika nini, katika usawa. La, ile ilikuwa ni idtirar. Kwa hivyo hata Sayyidina al-Hasan kuacha uongozi kumwachia Muawiya si kwamba alikuwa amuona Muawiya afaa kuongoza, hapana. Kwa sababu na hili taban Sayyidina al-Hasan hakujivua katika uimamu, la, hakujivua katika uimamu kumwachia Muawiya, hapana. Hakumwachia imama, alimwachia sulta. Na kuna tofauti baina al-imama wa sulta, kuna tofauti baina ya imam na sultan. Mtu aweza kuwa ni imam kisha akawa sultan, lakini aweza kuwa imamu asiwe sultan, na hili liko sana. Na hata ukisoma historia nyingi ya manabii, manabii wengi walikuwa kwa chini ya watawala ambao kwamba ghairul muslimina, kufar, zanadiqa. Lakini hili halikuwafanya wale watawala kwamba wapo katika usawa, wale manabii hawapo katika usawa. Soma historia ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Mtawala alikuwa ni Namrud, ambao kwamba alikuwa ni kafir. Hiwari yake yeye na Sayyidina Ibrahim maarufu katika Al-Quran Al-Karim. Kwa hivyo hili halikufanya kwamba Sayyidina Ibrahim si imam, la, yeye ni imamu lakini mtawala si yeye. Kwa hivyo Sayyidina Al-Hasan alijivua katika utawala, sio katika imama. Imamu ikiwa dhurufi zitamruhusu, ikiwa yani mazingira yatamruhusu kuwa mtawala yapendeza zaidi, lakini mazingira yasipomruhusu kuwa mtawala, hili halimfanyi kwamba yeye si imamu tena. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha Makka, miaka 13 takriban alikuwa yuko chini ya uongozi wa makufar, Makuraishi wa Makka, lakini hili halikumvua nini? Halikumvua uimama. Kwa hivyo hii ni nukta muhimu sana.
Kuna ibara hapa ambayo kwamba nataka kuisoma ya kuonyesha kwamba Sayyiduna al-Hasan alayhi salam yeye na wafuasi wake walikuwa wanamuona Muawiya kwamba ni mtu mpotevu. Soma katika kitabu Tarikhi ya al-Imam Ibn Jariri Tabari. Tarikhi Ibn Jariri Tabari ni kitabu maarufu na kikubwa katika vitabu vya tarikhi, mujalladi wa 4, sahifa ya 122, alipokuwa akieleza sulhu ya Sayyiduna al-Hasan na Muawiya la'natullahi alayhi, asema fakataba al-Hasanu ila Qais ibn Sa'd. Sayyiduna al-Hasan akamwandikia barua Qais bin Sa'd. Wakati huo Qais bin Sa'd akiwa njiani yuwaja, tuko vizuri sana, fi 12,000, akiwa na jeshi la watu 12,000. Yaamuruhu bidukhuli fi ta'ati Muawiyata, akimwamrisha kuingia katika utii wa Muawiya. Yani Qais bin Saad akiwa njiani anamjia Sayyiduna al-Hasan akiwa na jeshi la watu 12,000. Sayyidina al-Hasan alimwandikia barua ya kumwambia, bwana, nyie ketini tu huko huko na nawaamrisheni muingie katika taa ya Muawiya, mtini Muawiya. Faqama Qais ibn Sa'd, akasimama Qais bin Sa'd fi nnasi, mbele za watu. Faqala, akanena, ya ayuha nnasu, enyi watu, ikhtaru dukhula fi ta'ati imami dhalala, chagueni kuingia katika utii wa kiongozi ambaye kwamba ni kiongozi wa upotevu. Awil qitala ma ghairi imamin, au chagueni kupigana naye pasi na imamu. Na akamwambia na wachaguzeni mambo mawili, ikhtaru dukhula fi ta'ati imamin. Maana yake alipowaambia wale watu wakaona vipi tutasalim, vipi tutasarenda tumwachie uongozi huyu taghia, akasema la, ikhtaru dukhula fi ta'ati imami dhalalatin, chagueni kuingia katika utii wa imamu wa upotevu ambaye kwamba ni Muawiya. Kwa hivyo watu wa Sayyiduna al-Hasan akiwapo Qais bin Saad walikuwa wakimuitakidi kwamba Muawiya ni imamu dhalala, ni imamu wa upotevu. Au kama hamutaki kuingia katika utii wa imamu wa upotevu, au alqitala ma ghairi imamin, au mchague kupigana pasi na imamu. Sasa nani atakayekubali kupigana na mtu mwenye nguvu, mwenye pawa kama Muawiya na imamu aliyekuwa kashajitoa? Qalu, wakanena la, hapana, bal nakhtaru an nadkhula fi ta'ati imami talala, bali sisi tutachagua kuingia katika utii wa kiongozi ambaye kwamba ni wa upotevu. Fabayau li Muawiyata, wakambai Muawiya, wansarafa anhum Qais ibn Sa'd. Qais bin Sa'd akaondoka. Mahalu shahidi ni hapa. Mahalu shahidi ni kwamba Qais bin Sa'd na wafuasi wa Sayyidina al-Hasan walikuwa wakimuona Muawiya kwamba ni imamu dhalala. Ashahidu anna Muawiyata kana imama dhalalatin indahum. Ushahidi na mahalu shahid tunapotaka ni hapa ya kwamba Muawiya alikuwa ni imamu wa upotevu mbele ya mitizamo ya Sayyidina Qais bin Saad na wafuasi wa Sayyidina al-Hasan alayhi salam. Kwa hivyo sasa ukija ukauliza kwa nini Sayyidina al-Hasan alimwachia utawala Muawiya na hali ya kuwa Muawiya ni imamu dhalala, ni baghi, na huku Mwenyezi Mungu asema faqatilu allati tabghi, piganeni na pote ambalo kwamba lilofanya uasi. Mauqifu ya Sayyidina al-Hasan kuhusu aya hii ilikuwa ni ipi? Tutakwambia mauqifu ya Sayyidina al-Hasan alayhi salam kuhusu aya hii ni ulioitoa ni kama mauqifu ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya Hudaybiyah na aya ya Mola subhanahu wa ta'ala inayosema fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurum faqtulu al-mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kulla marsad. Mola subhanahu wa ta'ala alisema fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurum, Pindi miezi mitakatifu ile ikiondoka, ambayo kwamba ilikuwa ni haramu ndani yake kupigana, faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhu, waueni washirikina popote mtakapowapata. Taban kwa dhawabit ambazo kwamba zilizoelezwa katika Al-Quran Karim, sio kuua tu ashwaia, la. Wakhudhuhum wahsuruhum, watukueni, wazingireni, wafanyeni hisar, waqudu lahum kulla marsadin, na waketieni katika kila vipembe, msiwaruhusu wakawafanyia mambo ya hovyo kabisa, kwa dhawabit taban za jihadi ambazo kwamba zimeelezwa katika Al-Quran Karim. Kwa hivyo mtu akitaka kujua mauqifu ya Sayyidina Al-Hasan kuhusu aya faqatilu allati tabghi, kwa sababu tauliza pia, takwambia mauqifu yake ni kama mauqifu ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sulhu ile ya Hudaybiyah kuhusiana na aya hii, wadharuratu tuqaddaru biqadariha. Hizi ni nukta muhimu mbili ambazo kwamba nimezieleza katika sulhu ya Sayyidina Al-Hasan alayhi salam na Muawiya bin Abi Sufyan alayhi salam. Insha Allahu taala tutakoma katika pointi hii, na katika kikao kinachofuatia tutamalizia baadhi ya nukta ambazo kwamba zipo katika hii bahthi yetu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.